Tazama Omar ambaye ni mmoja kati ya marefari ambao wanatajwa kuwa na bahati sana, ambapo mwamuzi Omar Mdoe kutoka Tanga ambaye juzi usiku Jumatano alikuwa katikati katika mchezo wa vijana wa Gamondi wakinyosha KMC 5-0. Rekodi zinaonyesha kuwa chini ya mwamuzi huyo vigogo hivyo havijawahi kupoteza mchezo wowote. Mchezo wa juzi ambao Yanga ilishinda kwenye uwanja wa Azam Complex dhidi ya KMC ulikuwa ni wa kwanza kwa mwamuzi huyo kwa msimu huu, lakini ukiwa ni wanne akichezesha timu hiyo, kwani msimu uliopita alichezesha michezo mitatu kwa msimu uliopita na alichezesha Mdoe alianza kuichezesha Yanga dhidi ya Ihefu ikashinda 1-0 mechi ya Januari 16, kisha Aprili 11 alikuwa katikati ya Yanga ikifumua Kagera Sugar bao 5-0. Mei 13 Yanga ikiongoza ubingwa ilifumua Dodoma Jiji 4-1. Katika mchezo minne Mdoe amechezesha Yanga imeshinda yote huku ikifumua jumla mabao 15 kuruhusu matatu. Wakati upande wa Simba Mdoe ameichezesha michezo mitatu ambayo yote ni ya msimu uliopita, ikianza na ushindi wa 3-1 dhidi ya KMC mchezo uliopigwa Disemba 26, 2022. Kisha ikashinda tena kwa bao 3-1 mbele ya Singida Big Stars mechi iliyochezeshwa Februari 3 mwaka huu, kabla ya Juni 6 kusimama katikati na Simba ikinyosha Polisi Tanzania bao 6-1 na kuishusha daraja ya ligi kwenda Championship. Rekodi zinaonyesha kwa jumla ya Simba ikichezeshwa na mwamuzi huyo kijana ilifunga mabao 12 ikiwa matatu pungufu na yale ya Yanga, japo zinatofautiana idadi ya mechi, huku nayo ikiruhusu nyavu zao kuguswa mara tatu kwa watani hao wanaoshikilia taji la ligi kuu kwa msimu miwili mfululizo. Anaonekana kama ni mtu ambaye amekuwa na bahati sana,
Ya, tunarudi pale pale ambapo nimesema kwamba mwamuzi anapokuwa uwanjani anasimamia sheria 17 za mpira wa miguu, na ina hayo mengine ambayo huwa yanajitokeza ni matokeo ambayo timu inakuwa inaitafuta kwa dakika 90 uwanjani. Sasa siwezi nikasema kwamba mwamuzi huyu akisimamia moja kwa moja timu fulani huwa ndio inapata matokeo. Hapana, ni kwamba tu hizo ni takwimu ambazo tumekuja nazo mezani kuhusiana na huyu mwamuzi amekuwa akisimamia michezo hii na timu fulani zimekuwa zikionekana kwamba zinashinda, lakini zinashinda kwa sababu zimeingia uwanjani kwenda kutafuta matokeo, na ukiangalia aina ya quality ambayo wanakuwa nayo ni quality ambayo inakuonyesha kabisa kwamba zairi shairi wanapambana kwa ajili ya kutafuta matokeo, na timu yoyote inapoingia uwanjani, hata kama inakwenda kupambana na giant wa aina gani, wanaingia kwa ajili ya kwenda kutafuta matokeo kwa sababu kiu yao kubwa ni kupata matokeo.
ambaye amekuwa na bahati pengine.
Na unapokuwa kwenye ligi, jua kwamba unakwenda kushindana na mtu yeyote ambaye unakuwa unakutana naye mbele. Ili uweze kushindana naye, lazima uingie katika uwanja wa kwenda kukompiti naye na kuanza kukusanya alama kwa aina ya mtu ambaye utakuwa unakutana naye. Mwamuzi kama huyu, yeye amesimama kwenye engo ya kusimamia watu 22 uwanjani, wale ambao wako kwa ajili ya kupambana, kwa ajili ya kutafuta matokeo. Hayo mengine ambayo yanatokea ni takwimu ambazo zinaweza zikawa zinambeba na kujenga nadharia tu au kujenga dhana kwenye vichwa vya watu kwamba ni mwamuzi ambaye ni kama amekuwa akisimamia michezo zaidi, timu zimekuwa zikipata matokeo, lakini yeye hawezi kuingia akasema kwamba anacheza au anaibeba timu upande fulani, kwa sababu sheria za mpira wa miguu hazisemi kwamba mwamuzi unatakiwa ubebe upande fulani ambao ni mkubwa zaidi, au mwalimu au referee anatakiwa kusema kwamba mimi natakiwa kumbeba Witness Nko, natakiwa kumbeba Witness Nko juu kwa sababu ni mkubwa, lakini anachotakiwa kukisimamia ni sheria 17 za mpira wa miguu.
Sawa, tuondoke upande huu ambapo ni moja kati ya takwimu ambazo tumejaribu kuzisogeza kwako ili kuhakikisha kwamba nao basi unafahamu kile ambacho kinaendelea. Unajua.